Mfalme wa ajabu, tunakuinua, tunakupa heshima na utukufu, maana ni wako na hakuna kama ye Bwana, na kutapatikana mwingine, Mungu wetu na Baba wetu. Ni asante kwa sababu umekuwa Mungu mwema, tena mwaminifu, tena mwenye uwezo, tena mwenye mamlaka, tena mwenye kutukuzwa. Baba wetu wa mbinguni, ni kwa sababu wewe ni Mungu wetu na wewe ni Baba wetu. Baba wetu wa mbinguni, wacha jina lako likatukuzwa katika maisha yetu, na wacha jina lako likainuliwa juu ya maisha yetu, juu ya jamii zetu, juu ya kutembea kwetu na juu ya kukaa katika Bwana wa mbinguni, ufalme huru. Jehova, ni asante kwa sababu tumekuwa mabaki ya ufalme wa mbinguni. Tena ni asante ni kwa sababu asubuhi ya leo Bwana umetujalia kuwa na afya, umetujalia kuwa na amani, umetujalia kuamuka, umetujalia kutembea, umetujalia, umetusaidia wokovu, hasa kipawa cha wokovu, hata kipawa cha ufahamu, cha kujua wewe uko, cha kujua wewe uko Mungu, kwa kujua wewe utendee mambo makubwa. Bwana wa mbinguni, mchana wa leo tunakualika katika neno ya asubuhi ya leo, tunakualika katika neno ya wale wanaposikiza Bwana wa mbinguni, wakiwa mbali, wakiwa karibu, hii neno ikawa faida, ikawa furaha, ikawa ya amani, ikawa ya kutegemea wewe uliye juu ya yote. Ukapokea heshima asubuhi ya leo na ukapokea utukufu wote na neema yako ikawa juu yetu. Karibu Yesu, katuongoza. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Naomba tusemesane katika neno la Bwana katika kitabu ambacho cha Isaia. Isaia 49. Isaia 49 mstari wake ni verse number 15. Isaia 49 mstari wake ni verse number 15. Ningeomba tusemesane hiyo neno, na naamini ya kwamba itakuwa faida juu yako, juu ya uzao wako na juu ya maisha yako. Naomba nisomewe.
Isaia mlango wa 49 mstari wa 15 nasema, Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Lakini mimi sitakusahau wewe. Naomba tusemesane neno ambapo ni ya kuhusu kumtegemea Kristo Yesu. Maandiko inasema vizuri, mwanamke aweza akasahau na mtoto aliyenyonyesha, na pia anaweza akasahau na mtoto ambapo ni wa tumbo lake, na pia aweza akamsahau na mtoto ambapo aliyembeba miezi 9, aliyembeba miezi 9, na kabla ambebe aliomba Mungu, nipe mtoto, na Bwana akamkumbuka na akampa mtoto, na Bwana akamkumbuka na akampa mtoto huyo. Na kabla apate mtoto, hata kuna uwezekano alienda fasting, akafunga, akajinyima, akajitesa, na akaweza hata kukaa katika gharama kubwa ili aweze kupata mtoto. Kuna uwezekano alienda gharama kubwa ili apate huyu mtoto, hata labda alienda gharama kubwa zaidi hata kuliko ya Hana. Lakini maandiko inasema vizuri, baada ya kwenda hiyo gharama yote na kudhihakiwa na kuteswa na kuambiwa hata nyungu yake haiwezi stahimili kubeba mtoto, hata tumbo lake haiwezi ikaistahimili kubeba mtoto, hata yeye mwili wake unaonekana hauwezi ukawa na mayai papo ya kuweza kuleta mtoto katika ulimwengu huru. Hata madaktari wameweza kutana, wameweza mpima na vipimo zote, wakaona huyu mama hawezi akapata mtoto. Maandiko inasema vizuri, maandiko inasema vizuri, huyo mwanamke huyo aweza akasahau na huyo mtoto wake, haweza akasahau na ile shida yote amekula ili akapata mtoto, haweza akasahau na ile gharama yote ameenda kabla apate mtoto, aweza akasahau na ile majina alikuwa anaitwa, majina ambapo ni majina machungu, majina ambapo ni majina mabaya, majina ambapo ni majina ina maana, aweza akasahau na huyo mtoto. Maandiko inasema vizuri, mwanamke huyo aweza akasahau na mambo yote Aliyepitia hata ya uchungu, hata ya kubeba mimba, hata ya kudhihakiwa, yote akasahau. Lakini Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia, aliyeumba mbingu na dunia, maandiko inasema vizuri, hawezi akakusahau. Unaimagine mama yako aweza akakuacha, mama yako huyo unasema aweza akatoroka mpaka akawa akupigii simu, mpaka akawa amekuweka blacklist, mpaka akawa amekuoga mikono, mpaka akawa amekukana, lakini Yesu hawezi akakukana. Ndio maana nakwambiaga, kaa kwa Yesu vizuri, enda kwa Yesu vizuri, nyenyekea kwa Bwana vizuri, nyenyekea kwa Yesu vizuri, tumainia Bwana, tumainia Bwana, weka tumaini yako kwa Bwana, sababu wazazi wako waweza wakakusahau, wazazi wako waweza kaa muda mrefu hata pia kukumbuka kule unaishi, hata kujua ile nyumba unakaa, hawajui unaishi wapi, hawajui unakaa wapi, hawajui unakula nini, hawajui unatembea nini, hawajui maisha unayopitia, lakini Kristo Yesu anaielewa yale maisha unayopitia. Kristo Yesu anaielewa ile shida ulio nayo. Kristo Yesu anaelewa vile mwili wako uko. Kristo Yesu anaelewa ile mateso uko nayo. Unajua mzazi wako kuna mambo ambapo hawezi akakusaidia, lakini mambo yale yote inakusumbua. Ukitegemea Bwana Yesu na uamini yeye, anaweza akakusaidia, anaweza akakuinua, anaweza akakupa mtoto. Unajua tukifika ni kupewa mtoto, mama yako hawezi tuma upewe mtoto, wazazi wako hawezi tuma upewe mtoto, lakini Kristo Yesu ako na uwezo. Ikifika ni kutaka kuolewa, mama yako hawezi akakutafutia bwana ama akakutafutia mume, lakini Yesu aweza akakusaidia, ama akakutafutia bibi, lakini Yesu aweza akakusaidia. Ikifika ni magonjwa, mama yako aweza akakuponyesha. Ikifika ni mashaitani, mama yako aweza akakuondolea ama akakudelifu, lakini kuna Mungu baba aweza akakudelifu. Ni vizuri wewe mshirika unapea Bwana kiti yake, unapea Bwana nafasi yake. Maandiko inasema vizuri, wazazi wako waweza wakakusahau. Kama mama anakusahau, baba alitoroka zamani. Unajua hivyo, mama ndiye anakuwa wa mwisho wa mtoto. Wakati maandiko yanasema kwamba mama yako aweza kukusahau, mama akikusahau, baba alikuwa ameendaga zamani. Miaka ya baba kwenda hata ijulikani ni ngapi. Alikuwa ameendaga zamani. Sasa unajua mtoto ni wa mama. Sasa wazee tunakuwa tulisha saida zamani. Zamani, zamani hata huko hatukumbuka, hata majina yetu hizi saulika. Ukisikia hapa mama anawacha mtoto, baba jina yake lisafutika kwa hii boma haiko. Yeye alikuwa ameendaga zamani. Sasa jina ya mama ndio ilikuwa. Sasa mama akienda ndivyo. Hakuna mtu ule mtu akataagi mtoto ni mama. Ukiona mtoto amekataliwa na mama, jua mama yake kwisha. Kwisha. Hata kama umekataliwa na mama yako, jaribu kufikiria sana, jua karibu kuisha, karibu na kaburi. Labda sasa uombe Mungu, na hapo ndio sasa uombe Mungu, unyenyekee kwa Mungu akusaidie, akuje niyo nafasi ya mama. Ama akuje niyo nafasi ya mama. Isikia mtu mwingine juzi tumeenda mahali mazishi akasema ati mama akikufa boma sasa inabaki kila bila mtu. Sasa mama kama ni mama amekufa ndivyo boma imeisha. Hakuna mtu mwingine. Boma imeisha. Sababu unajua mzee anaweza hama huko na aende mahali pengine. Lakini sasa mama yeye hahamagi ni wa huko. Sio ni kusema mama yako huyo unayeona hawezi akaenda, hawezi akakuacha. Na ni kusema mama yako bado hajatoshanishwa na Mungu. Bado mama yako hawezi akakuacha. Lakini Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye hai, Mungu anayeishi, wewe ambapo umekataliwa na wazazi wako, wewe ambapo wazazi wako wamekutuma, wamekuacha ama wamekutenga, wewe ambapo wazazi wako wamekuacha ama wamekutenga, nataka nikutangazie neno moja kwamba kuna tumaini utakapoamini Yesu, kuna tumaini utakapokaa kwa Yesu, kuna tumaini utakapokubali Kristo Yesu awe mzazi wako. Ambapo Kristo Yesu akiwa mzazi wako, atakuwa mzazi wako milele, atakuwa mzazi wako leo, Jana atakuwa jana, leo na hata milele. Atakuwa permanent maisha yako, atakuwa permanent kwa kizazi chako na uzao wako. Heri mtu yule ambapo atakapea Yesu nafasi papo ya maisha yake, kwambia Bwana unisaidie, Bwana uniongoze, Bwana unimulikie. Kuna watu hata walizaliwa na wazazi na wakatupwa. Kuna mtu hata alizaliwa hata ajui mama yake ni mweusi ama ni mweupe ama ni mrefu ama ni mnono ama ni mkonde ama ni mfupi, hajaelewa mama yake. Lakini alipotupwa na mama, Yesu alimshika kwa mkono wa kuume na akaweza kumlea. Na sasa hivi waweza ona huyo mtu ameinuka kiwango ingine, kwa sababu alilelewa katika Bwana, alilelewa katika Yesu. Si mtu mmoja tumeona kwamba akitupwa na wazazi na mwishowe Bwana akamlea na akaweza kukua na akakuwa mtu mkubwa na akaweza kusurvive. Wazazi aweza akakusahau, wazazi waweza wakakusahau, wazazi waweza wakakusahau, makazi ni waweza kuwa alikusahau zamani, baba yako aweza kuwa alikusahau zamani, brother zako wakakusahau, sister zako wakakusahau, mpaka wakakupiga vita ya kiroho. Lakini Kristo Yesu hawezi akakusahau. Kristo Yesu hawezi akakusahau. Kaa kwa Yesu, kwa sababu kwa Yesu kuna baraka. Kaa kwa Yesu kwa sababu kwa Yesu kutatuma ya kwamba maisha yako ibadilike. Nyenyekea kwa Yesu, ishi kwa Yesu, tegemea Yesu, mambo yabadiliki. Hawa watu wengine waweza wakabadilika, hawa watu wengine waweza wakaenda na wakakuacha, lakini Kristo Yesu hawezi akakuacha. Heri kuweka tumaini lako kwa Bwana. Toa tumaini lako kwa wazazi, toa tumaini lako kwa familia yenu, toa tumaini lako kwa bwana yako, toa tumaini yako kwa mke, sababu mke aweza akatoroka, bwana aweza akakuacha, sister aweza akakuacha, lakini heri mtu yule anayeweka tumaini lake, anayepea Bwana nafasi juu ya maisha yake, anaelewa wakati yako wa ICU. Unajua wakati uko katika kitanda ambapo umeweza kulazwa, ukienda pale hospitali wakuta mtu amelazwa, watu wanaulizana nani atabaki na yeye, nani atamwangalia kwa kitanda, nani atalala hospitali, hospitali inanuka madawa, nani atabaki na yeye? Unakuja unasema mimi si mimi, huu mwingine mimi si mimi, huu mwingine si mimi. Hapo ndipo nakwambia Yesu anakuwa pamoja na wewe, Yesu anakuwa pamoja na wewe. Ukienda mahali pale Kenyatta, ukienda mahali pale ICU, wana watu wamelala mahali pale, ndio waweza wakaelewa hii neno vizuri kwamba mama yake hawezi akalala kwa hiyo kitanda, baba yake hawezi akalala kwa hiyo kitanda, sister yake hawezi akalala mahali pale, mume wake hawezi akalala mahali pale, mke wake hawezi akalala mahali pale, lakini mahali pale ako na Yesu, mahali pale bado ako na Yesu. Usifikirie hii maandiko si ukweli, ni kitu ukweli. Nataka kujua leo, peleka mtu hospitali, akifika mlango wa kuingia hospitali watu wanauliza, eh? Ile daktari amesema, na mtu mmoja abaki na yeye. Unakuta watu wameitana mkutano, nani atabaki na yeye? Huyu anakuwa na ground. Mimi sijui niko na mtoto, sijui bwana yangu, sijui kazi, unabaki peke yako. Wanakutoroka wote. Wanakutoroka wote. Unabaki peke yako hapo umeng'endia. Unabaki hapo ukidungwa mashindano. Unabaki hapo ukipepetwa na madaktari. Watu wenu wote walisha kutoroka. Bado hujakufa. Walisha kutoroka. Unasikia wanatumia msemo wa kusema, he, huyo ni wetu na Mungu. He, huyo ni wetu na Mungu. Wasemai kwa uzuri ni kuona vile umekuraa macho, kuona vile mfupa imeanza kutoka, wanaanza kukutoroka, wanaanza kukuacha. Mke anatoroka zamani, mume anatoroka zamani, watu wote wanatoroka zamani. Mwenye anabaki amekushikilia kidogo ni mama kidogo, anakushikilia kidogo, huyo ni mama kidogo. Mama anakuwa na huruma kidogo, naye anakuja ana lose hope, anaona hapa haiwezekani, anakuacha. Mkono mwenye utabaki umekushika ni wa Kristo peke yake, usichanganywe na mtu. Yesu peke yake ndiye atabaki na wewe mahali pale. Mahali maandiko yanasema kwamba mama hawezi akamsahau na mtoto anayenyonyesha. Hiyo ni kitu iko 100 plus. Si jokes. 100 plus. Watu hao wanakusahau. Hiyo familia inakusahau.
Wanakwambia wanakupenda, lakini utajua siku hiyo hawakupendi, sababu watakuacha mahali pale na utabaki peke yako, na watakuwa wameshaondoka, na wewe utabaki peke yako. Huyo bwana unasema ni mzuri, huyo mke unasema ni mzuri, huyo sister unasema ni mzuri, hao watoto wako unasema ni wazuri, ndio utajua kwamba hujui. Tegemea na Yesu. Jiunganishe na Bwana ambapo hawezi akakuacha wakati wote, wakati wote, wakati wote, wakati wote, wakati wote ako pamoja na wewe. Wakati wote ako pamoja na yeye, hawezi akakuacha. Unganishwa na Bwana, tegemea Yesu, ambapo hawezi akakuacha. Sisemi usitegemee wazazi wako, sisemi usipee wazazi wako heshima. Pea wazazi wako heshima, ni Mungu zako za pili, lakini pea Bwana nafasi juu ya maisha yako. Pea Bwana nafasi juu ya maisha yako. Bado pea Bwana nafasi, bado pea Bwana nafasi, bado pea Bwana nafasi, bado pea Bwana nafasi juu ya maisha yako. Ukijua wakati uko katika dhiki, katika mateso, ambapo watu hawawezi kutoa, watu hawawezi wakakusaidia, utakuwa na Kristo Yesu ambapo hawezi wakakusaidia. Si kusema hatupei wazazi wetu nafasi, tunawapea nafasi kubwa sana. Si kusema hatupei makazi nafasi, tunawapea nafasi kubwa sana. Si kusema hatupei wake nafasi, tunawapea nafasi. Si kusema hatupei waume nafasi, tunawapea nafasi. Lakini naomba leo, tafutia Bwana nafasi yake, pea Bwana nafasi yake ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, ndani ya mawazo yako. Pea Bwana nafasi ambapo hawezi kukuacha katika maisha yako. Nimekuambia huyo Bwana ndiye atakuona wewe mahali watu wote watakukataa, mahali wote watakukataa, mahali wote watakuunga mikono, mahali wote watakukataa, mahali wote watasema wewe ni wao na Mungu, mahali wote watasema haiwezekani, mahali wote watasema hapo labda Bwana akusaidie, mahali wote watafika mwisho, mahali wanadamu wanafika mwisho, mahali wazazi wako wanafika mwisho, mahali pesa yako inafika mwisho, mahali ujanja wako unafika mwisho, mahali werevu wako unafika mwisho, hapo ni Kristo Yesu atakaye kusaidia. Mahali Uislamu yako itafika mwisho, mahali pesa yako itakuwa iwezi kusaidia, hapo ni Yesu ataweza kukusaidia. Kuna mahali pesa haiwezi kukusaidia. Wacha nikwambie kitu gumu leo. Kuna mahali pesa yako haiwezi ikakusaidia, hata uwe na mingi aje. Pesa haiwezi ikakuzuia. Pesa haiwezi ikakuzuia ama ikakuwekea kinga ya kupata kansa. Nataka tuone kama pesa iko na uwezo. Pesa haiwezi ikakuwekea kinga ya kupata kansa. Haiwezi. Pesa haiwezi kukuwekea kinga ya kupata HIV. Pesa haiwezi kukuwekea kinga ya kupata ugonjwa wa pressure. Na pesa haiwezi ikakuwekea kinga ya hayo mambo nimetaja na mengine. Lakini hapo nakwambia hiyo mambo nimetaja itadepend na mkono wa Bwana, itadepend na Kristo Yesu, itadepend na wewe vile umeitanishwa na Bwana ili aweze kukusaidia katika hayo mambo. Ndio nakwambia pea Bwana nafasi ili Bwana aweze kukukumbuka na kukusaidia. Wacha kusahau na Kristo Yesu, wacha kusahau na Kristo Yesu, wacha kusahau na Kristo Yesu, wacha kusahau na Kristo Yesu. Tumeona watu wako na fedha wakipata HIV, tumeona watu wako na fedha wakipata magonjwa magumu magumu, lakini pesa hii kuwasaidia, pesa hii kuwawekea kinga, pesa hii kuweza kuwalinda sababu ya kutegemea mali zao. Maandiko inasema ya kwamba watu wazazi wako waweza kukuacha, lakini Kristo Yesu hawezi kukuacha. Katakapokuwa katika macho yako utakuwa unapinduliwa hivi kama unajua kuna magonjwa unagonjeka, unapinduliwa hivi kama madasi. Unajua madasi isemagi hapana, inapinduliwa kama madasi. Unafunguliwa kama madasi. Wakati hiyo unatafuta mtu akukupindua. Bwana yako atakupindua mara mbili aseme hii, huyu amenichokesa zaidi. Mume akupindua mara mbili aseme hii, amenichokesa zaidi. Lakini Kristo Yesu asemagi amechoka. Sijawahi sikia neno Bwana amesema ati mimi nimechoka na huyu mtu. Sijawahi sikia. Bwana hajaisema amechoka na mtu atajua amegonjeka. Bwana hajaichoka na mtu. Bwana hajaichoka na mtu. Hata Mkristo ndiye anachoka kutafuta Bwana, but Bwana atafuti. Bwana achoki. Bwana achokagi. Bwana achokagi. Watu waweze wakakusaidia wakachoka kwa muda. Wakachoka kwa muda, but Kristo hawezi akachoka kwa muda. Mama yako aweza akakuacha. Hata wazazi wako wakakuacha. Lakini mimi Bwana Sitakuacha, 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 nitakusaidia. Njoo kwa Yesu mwenye ambapo hatakuacha milele. Njoo kwa Yesu, hatakuacha kwa ulimwengu huu na hatakuacha kwa ulimwengu utakayekuja. Mungu amani awabariki na awatende mema. Naomba kufikisha mahali pale, sababu hiyo neno itakusaidia, itakuwa faida juu yako. Wewe ambao ungetaka kuombewa, piga namba hii, itakusaidia. Kama ungetaka maombi katika kitu chochote ama shida yote, piga 0792 31 38 39. Piga hii namba, nitarudia tena 0792 31 38 39. Ukipiga hiyo namba utapata msaada within hii church na utakuwa kuombewa yale mambo ambayo tumetaja ambao ni magonjwa yote, Bwana anaponyesha yote, Bwana anaweza. Tumainia Bwana na upee Bwana nafasi juu ya maisha yako. Asante. Thank you, bye.